Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Unajua wanawake wengi wameharibikiwa kwa kitu kimoja, na wanaona kwamba mtu akiwa anajua kukatika sana atamkoleza bwana ndo yeye apendwe. Never. Unajua kitu ambacho hata wanaume wanachokiangalia kwa wanawake, hawaangalii uzuri, hawaangalii jinsi unavyokatika kitandani. Unaweza ukawa unakatika sana, lakini ukawa huna akili ya maisha, yaani kichwa chako kikawa ni zero. Umeelewa? Wanachokiangalia wanaume ni kwamba wanataka mwanamke ambaye anajiheshimu, anajipenda, ana upendo wa dhati, mcha Mungu, mtafutaji, mwenye akili ya kupambanua. Unanielewa vizuri? Kwa mtu wa design kama hiyo ni rahisi sana kupata ndoa, yaani sana. Vitu vingine tukisema ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kukujalia, lakini ukiwa hivyo mwanamke, yani ni lazima mume akuweke ndani. Kwanza atapendezwa na tabia yako, atapendezwa na muonekano wako, busara zako, hivyo. Kwa usione wote walioolewa, unakuta hata mwanamke ameolewa mbaya, sura mbaya, unashangaa sasa yule mbona kaolewa kaekwa ndani, mimi na uzuri wangu mbona siolewi, sipati mume wa kunioa? Ni the way unavyojiweka. Unavyojiweka ndivyo matokeo yako ya baadaye. Na ukijiweka sijui mkatikaji viuno, watakuwa wanaambizana tu wanaume, bwana yule anakatika viuno vitandani, ngoja na mimi niende nikamfunue nimuonja na kuonja. Kwa hiyo anytime wewe ni mtu wa kuonjwa na kuachwa, kuonjwa na kuacha. Mwisho wa siku unajikuta una sifa mbaya, utaitwa malaya, yule dem malaya, kila mtu anapita pale ajiheshimu, ana nini. Kwa vitu kama hivyo, hamna mwanaume anayependa kuwa mwanamke malaya akapata sifa mbaya kwenye familia yake. Umeelewa eh? Kwa tuende mbele turudi nyuma, ni kujiheshimu, jinsi ya kujiweka, kumuhendo bwana, kumuonyesha upendo wa dhati. Umeona eh? Hivyo vitu kama hivyo.